Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya. Karibu sana nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti HabariLeo pamoja na gazeti Daily News leo Machi 6 mwaka 2020. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Sasa tukianza na gazeti HabariLeo, Madaktari Tanzania wajitolea kutibu corona China. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Magari yaanza kupita Kiyega, foleni balaa. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti HabariLeo. Kigogo Wizara ya Madini anaswa kwa rushwa ya shilingi milioni 5. Habari hii pia utaipata kwa uzuri kabisa katika gazeti HabariLeo. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma ambako huko hupewa kipaumbele habari za burudani pamoja na michezo. Yanga kulamba milioni 200 kiifunga Simba. Usalama kwanza Jumapili yasema serikali. Rais Kafu kushuhudia Yanga atakapokuwa kimenyana dhidi ya Simba. Kane aitaka Manchester United. Habari hii utaipata kwa uzuri kabisa katika ukurasa wa pili. Tukielekea katika gazeti Daily News, gazeti la Kiingereza, nako kuna taarifa SADC yaweka mikakati kutatua tatizo la ajira. China imeishukuru ukarimu wa Tanzania katika kipindi cha mapambano dhidi ya corona. Habari hii utaipata pia kwa uzuri katika gazeti Daily News. Benki Kuu Tanzania yapitia kima anachostahili kulipwa mwananchi baada ya benki kufilisika. Habari hii pia utaipata kwa uzuri kabisa katika gazeti Daily News. Tukielekea katika kurasa za nyuma ambako huko nako hupewa taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Kiwango cha Simba cha mkosha kocha Sven Shime aweka mbinu kuimaliza Uganda. Kikosi cha timu ya taifa ya wanawake cha tajwa. Nikukumbushe tu kwamba kujipatia nakala yako ya magazeti haya mawili, yani gazeti Daily News pamoja na gazeti HabariLeo, kutakupa faida ya kujua zabuni ambazo zimetangazwa, lakini pia matangazo. Mimi naitwa Tagato James Tagato, na kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu fanya hivyo, lakini pia tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana huko. Hii ni Daily News Digital.